Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi leo bwana, nataka nipige story na nyie wana Together, lakini pia nataka niwasogezee vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii huko. Nataka niwe pia nawasogezea huku kwa Together, muweze pia kuweka komenti zenu kuhusiana na Tanasha pamoja na Zuchu. Watu wanasema kwamba Zuchu kitu ambacho kinaonesha kabisa kwamba hatakiwi kwenye ile familia ni jinsi ambavyo familia nzima, ukiachilia mbali na mama mkwe ambaye ni wanamuita mkuu wa kikosi mama mkwe ndo wanamuita amiri jeshi mkuu, yani yeye ndo mkuu wa kambi ambaye tayari kashaonesha kabisa kwamba bwana hamuhitaji Zuchu kwenye ile familia yake, baada tu ya kuwa amepini ile comment ambayo ilikuwa inasema Tanasha ndio aolewe na Diamond Platnumz ili Zuchu aachwe tumcheke. Mama Dangote kuwa amepini ile comment, it means kwamba yeye bwana hamtaki. So watu wanasema ukiachilia mbali na Mama Dangote kuonesha kumpuuzia Zuchu na kutomtaka, lakini pia familia yote inaonekana inampuuzia pia Zuchu, imempuuzia Zuchu kwa sababu watu wanasema kwamba hakuna hata mmoja ambaye anaonesha kwamba anamtetea Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea. Sio Esma ambaye ni wifi mtu, na tunafahamu nguvu ya mawifi ambavyo ilivyo kubwa. So kwenye ile sekeseke, manake watu walitegemea kama Esma anamhitaji Zuchu basi angemkingia kifua kwamba bwana hapana, Zuchu ni hivi, Zuchu ataolewa na nini, unajua zile. Lakini sasa hivi Esma Platnumz kanyamaza kabisa, kapuuzia, kampuuzia Zuchu. Tuliona pia Romy Jons naye aliweza kusema kiukweli, japo hakuchagua upande, lakini alionyesha kama amevutiwa sana na zile zawadi za Tanasha Donna Oketch. Amevutiwa sana na kile kitendo cha Tanasha kumletea mama zawadi. Akawa naye ameomba pale kahela na nini kwamba bwana mimi mama na utanipa kadora mia kutoka kwa huyu mwanamke, huyu ndo shemeji sasa, unajua zile. Kwa hiyo naye pia alionyesha nia kwamba bwana sisi tunamtaka Tanasha Donna Oketch na sio Zuchu. Lakini pia tuliweza kuona watu wengine wote wamekaa kimya, wale ndugu jamaa kina Ricardo Momo, kina Idi Santos wamekaa kimya. Wale ndo tulitegemea kwamba labda kama kutakuwa na mtu ambaye labda anamkubali Zuchu basi atamtetea katika hili janga zito ambalo analipitia, lakini wote wamekaa kimya. Lakini pia watu wanasema hata Diamond Platnumz mwenyewe haoneshi kumtetea Zuchu kama ambavyo alionyesha kumtetea Zuchu kwa Mange Kimambi. Haoneshi kabisa kumtetea Zuchu. Kwa watu wanasema yes, jamani, kupuuziwa na mpenzi wako ni jambo la kwanza, lakini kupuuziwa na familia nzima inauma kinyama. Yani assume kama wewe hapo labda umekorofishana na mpenzi wako, manake unategemea familia yake ndio itakao kutetea wewe. Lakini pale ambapo familia yake inakuwa upande wa yani inakuwa haiko upande wako, manake ni kwamba maumivu yake anakuwaga ni makali sana. Mwanamke yoyote ambapo anakuwa na mpenzi wake lazima wanapokorofishana basi kwenye familia kuna mtu wa karibu ambaye anamudu yule bwana wake, ambaye anaweza akamshauri bwana fanya hivi na hivi na hivi, basi akarekebika. Naona bwana kama huyu hapa ambapo alikuja tu na kusema kwamba kupuuziwa na mai wako ni aibu ya kwanza na kupuuziwa na familia nzima ni aibu ya mwaka. Kupuuziwa na mai wako ni aibu ya kwanza na kupuuziwa na familia nzima I say ni aibu ya mwaka. Naona bwana. Kwa hiyo watu wanaona kama ukoo mzima wa kwake Diamond Platnumz umempuuzia Zuchu, umempuuzia Zuchu, haumtaki Zuchu, wanamtaka Tanasha Donna Oketch kwa sababu Zari kaolewa. Unaona bwana kwamba wanamtaka Tanasha Donna Oketch kwa sababu Zari tayari kaolewa. So ya ndo hivyo jamani. Maoni ya watu pia hapa naona ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Asante Mwenyezi Mungu. Hamisa Mobetto yeye tayari kasha move on kitambo. Anasema kwamba God is good. Yani haihitaji kabisa hii familia ndio ya trend ama afanikiwe. Mobetto, please don't ever lower your standard.
to please this family. So huyu hapa anampongeza Hamisa Mobetto kwamba yeye tayari kasha move on, kashaachana na hii familia kwa sababu sasa hivi haitegemei katika kuendesha maisha yake. So anamwambia usije hata siku moja ukajishusha chini na kuiplease hii familia. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje? Kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anashusha standard yake ni Mama NJ. Huyu akaja akasema yes, kwa sababu bado anaonekana haja move on. Huyu akaja akasema kwamba na comment amepini jamani, mama mkwe wewe sikutaki jamani, hata kwa hela. Yakaja akasema kwamba itakuwa kaanza kujirudisha polepole, ina maana hana pa kwenda. Haya, DIAMOND Platnumz bibi huyu sinaona kabisa kaanza kuleta maua do. Yakaja akasema kwamba time for Zuchu to go, ndo wanafanyaga hivi hivi wakitaka kumtoa mtu enzini. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye akili sana, anachokifanya anakijua. Unaona bwana, so hapa anaamini kwamba Zuchu ni mwanamke mwenye akili na anachokifanya anakijua. Zuchu ni smart. Anajua kabisa kwamba hapa bwana ni kitu gani ambacho kinafanyika. Anasema kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuongeza heshima katika muziki wake na kufanya vitu ambavyo hata DIAMOND Platnumz hatojisikia vibaya akaharibu sifa yake. Yakaja akasema kwamba imeisha hiyo, anasema toka zako Zuhura. Kelele nyingi alafu sura kama dada wa Harmorapa. No. Hapo watu ni hatari kweli kweli, wanamwambia imeisha, toka zako Zuhura. Yakaja akasema Zuchu ana moyo wake, mimi siwezi aisee. Kwa sababu kwamba anasemaje hapo, kashaachwa. Ukiona mama na Esma washaingia huku basi ujue Zuhura kwisha habari yake. Kwa sababu kwamba kabisa, maana baadhi yenyewe mama Dangote ni mwezi wa saba, hapa wanampiga Zuchu kimya kimya.